Watu maarufu ukaja kuangukia kwa yani maarufu nani na nani. Na hii tumwambie Dvoice ni kawaida mdogo wangu unapoingia.
Awe mkomavu.
Umenielewa? Yani kuwa mkomavu.
Sema matochini wewe.
Haya, zanzani kabisa.
Sugar,
Ah!
Sugar sugar sugar.
Dalila shikamoo.
Sugar. Ah, we tulia we mtoto, niamkie hata mara 30. Sugar, ushawahi kumdate nani?
weka treni hilo. Twende kazi, Sugar sema na kulinda.
Sugar, we sema tu. Tukiachana na Ibra ambaye umezaa naye, mwingine star mmoja.
Mmoja tu basi afu.
Wengine usitaje, watajijua wenyewe.
Ah, unaweza ukataja hata wawili.
Sasa tatizo wapo kwenye mahusiano yao sasa.
Hata kama sasa si ulikuwa nao zamani, dada, unatuvunja nguvu mimi. Kwamba na wewe ukienda huko usitaki kujifanya mwamba, kuna wamamba walipita zaidi yako. Sawa kijana wangu.
Naheshimu madanga yake zetu.
Heshima madanga wake zenu.
Anti Dida.
Okay, sio anti Dida hapa sasa, hebu toa anti, hebu twende kwanza.
Basi na wateja wawili tu basi.
Tutaje. Wewe watatu.
Wawili tu, yani Ibrahim toe kwa sababu ni baba mtoto.
Wawili.
Okay.
Alafu wataje mastaa wawili tu.
Alikiba na Rayvanny.
Alikiba na Rayvanny.
Boy.
Ah, sugar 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 sugar, yuko vizuri. Ulisha kumdate Rayvanny kitambo lakini
Sugar kwa vile.
Yeah.
na Alikiba kitambo pia.
Mhm. Mm.
Yaani kwa nini yani umeenda kwa, ulikuwa kwa Rayvanny Chui, ulikuwa kwa Alikiba King Music.
Kuingia kwenye
Haya umekuja kwa Dvoice wa Temeke.
Lebo 4. Kaenda kwenye lebo 4.
Lebo 4.
King Music.
Hatuwezi kujua 4, yani kubwa.
Kapita lebo hizo. Sema mate chini wewe.
Dvoice mdogo wangu, tema mate chini, sugua na kisigino.
Sugar huyo hapo.
Haya, hebu niambie sugar sugar. Kwa hiyo hao walikuwa zamani.
Yeah.
Okay, lakini kwa sasa hivi make umedate wakubwa wakubwa hao.
Dida samani, Alikiba alikuwa mwaka gani Alikiba? Kwako?
Samahani, amekuja mwenyewe. Tulia, tulia na nini Dvoice mdogo wangu.
Sawa dada.
Sisi
Sawa.
Divorce tulia.
tunakuweka katika mikono salama.
Sugar.
Sawa.
Sisi ni dada zako, hatutaki uende ngendembweni.
Sugar.
Mm.
Sisi ni watibabu wa mahusiano na sisi tumetendwa kama ulivyotendwa wewe. Alikiba alikuwa mwaka gani?
Alikiba ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka gani?
2020.
2020, ni mwaka jana tu. Hapo alikuwa ndani ya ndoa.
Mwaka jana.
No doubt.
Haya.
Rayvanny chui baby.
Dida, ngoja unapakimbiza hapo. Ilikuwaje kudeti na mtu ambaye yupo ndani ya ndoa?
Ilikuwa tu kawaida mimi kwa upande wangu. Kwa sababu yeye alikuwa ananiambia, alisema mke wake haishi naye, kwa hiyo muda mwingi yupo Kenya. Mm.
Unaweza ukasafishwa hivi hivi ukaambiwa yuko Mloganzila siku hizi. Hey! Yaani huyu yuko, yani huyu yeye yuko peace tu, hana mbambamba.
Ana mbambamba.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kupata mwanamke ukweli.
Ndio.
Kwa sababu ungempata mwanamke angekuambia uongo, yani ungekuja kuona makalablasha yake huko, lakini huyu kakwambia ukweli, Dvoice mwenyewe umemkubali.
Na dada umempitisha.
Umenielewa?
Aya.
Na mimi nimempitisha mtoto mkali, mtoto mrembo, mtoto mlitro, mtoto hana
Aya. Dida, toto mlembo.
Ndio dawa yao.
doa.
Sugar, Sugar.
Basi mwache Sugar.
Na kwa Rayvanny ilikuwaje?
Yaani wote hao
Nani alianza, Alikiba au yani ngoja tulia kwanza.
We msikilize kwanza, akasema wote hawa, wote hawa.
walikuwa ni washikaji wangu tu wa kawaida, kwa hiyo haikuwa ngumu kuingia nao kwenye mahusiano.
Nani alianza kati ya Alikiba na Rayvanny kwako?
Alikiba.
Alikiba.
Eh.
Baada ya kutoka Alikiba ndo akaja Rayvanny.
Mm.
Rayvanny naye mlikutanaje?
Wote walikuwa, mimi nilikuwa na mdate MK Global ile promoter. Kwa hiyo walikuwa ni marafiki zake, kwa hiyo walikuwa ni washikaji zangu.
Hey, we dada, we utaniua.
Dada umempitisha?
Dada nimempitisha.
Kuwa na amani.
Tulia hivyo hivyo Dvoice
Ndio
Tulia hivyo hivyo.
mdogo wangu.
dawa yao.
Mdogo wangu tulia hivyo hivyo.
Kwa hiyo
Alikuwa anamsikiliza, alikuwa anamdate MK promoter. Promoter ehe.
yule wa Marekani anayechukua wasanii.
Kwa hiyo wao walikuwa kama washikaji zao. Yeye Babu Idi unafukua vingi sana.
Sasa ngoja kwanza, kutoka kwa MK Promoter ikawaje sasa ukaangukia kwa Rayvanny tena Sugar?
Kutoka kwa DMK. Lakini mimi Rayvanny sio kama nimefahamiana naye huku. Mimi Rayvanny nimefahamiana naye tangia huko Mbeya. Kwa hiyo tulikuwa tuna ushikaji wa muda mrefu. Na alikuwaga ananitaka tangia muda mrefu yani.
Wa Mbeya huko. Kwa tokea Mbeya.
Tokea hajatoka.
Sasa yani kutoka sasa yani kwa DMK Promoter mkubwa tunajua sasa hivi na anatuheshimisha kwenye nchi yetu.
Mm.
Yani ukaangukiaje sasa kwa Rayvanny? Achana kufahamiana, lakini ukaangukiaje?
Kwa sababu alikuwa ananizingua. Kwa hiyo Rayvanny alikuwa ni rafiki yangu ambaye kikitokea kitu lazima nitaongea naye, hivyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Sasa hivi tuko kwa Dvoice.
Ndio.
Hauna mwingine mdogo wangu?
Hamna.
Hamna.
Yeah.
Dvoice, na wewe unaonaje hapa katika hizi harakati?
Ah, dada. Kikao kitahusika.
Sio kikao kitahusika, kihusike cha nini bwana, sikasema ukweli.
Ah, sasa umempitisha dada?
Si mna miezi 6?
Haina umbambamba.
Ushaona kibaya tena kwake?
Wala hata.
Si uko naye vizuri?
Kuwa na amani dada.
Wewe nipigie simu akikuzingua. Simu yangu moja tu, moja
Sinyanyasiki mdogo wako.
Sugar, unahisi hapa ndo kituo chako cha mwisho ama kuna
tu.
Ndio cha mwisho ya.
Ndio cha mwisho. Kwa kina Divoice ashaye kukupeleka kwao?
Yeah, nimewahi kwenda.
Umewahi kwenda? Wakina mama wamekupokea vizuri?
Yeah.
Na wewe kwenu?
Mimi kwetu bado sijampeleka.
Bado hujampeleka. Lakini
Divoice, unajisikiaje kuwa na mwanamke ambaye ni ex wa Alikiba, Rayvanny, DMK,
Yeah, baba.
anajisikia good tu.
Glover?
Very good.
Hiyo mimi mambo ya ex hayanihusu.
Asante sana. Divoice, umekuwa mdogo wangu. Mambo ya ex hayakuhusu. Wewe unachoangalia sasa hivi uko na nani? Na sugar sugar sugar.
Ni mimi. Yeah.
Bas.